Ngoja nikwambie leo, inawezekana watu hawajakwambia mateso unayopitia ni kwa sababu kuna mahali ulifanyia biashara hatima yako, ulifanyia biashara usichana wako, ulifanyia biashara ujana wako. Ndio maana leo unapitia hayo unayopitia. Unapitia hayo kwa sababu kuna mahali uliuza uwanawali wako, uliuza uzuri wako, ukajivunia huo kwa ajili ya chipsi mayai, kwa ajili ya wanaume wazuri, kwa ajili ya magari, kwa ajili ya umaarufu, kwa ajili ya ndoa. Leo unajuta, hata kama usemi. Watu wengi leo tunajuta kwa sababu ya maamuzi tuliyoyafanya. Kuna maamuzi tuliyafanya yakauza hatima zetu, yakauza ndoto zetu, yakauza maono yetu, yakauza utu wetu. Leo tunahangaika hata kama hatusemi, hata kama hatuongei, lakini nakwambia hata wewe unayenitazama, unayenisikiliza, kuna mahali uliuza ndoto zako, uliuza maono yako, uliuza mipango yako. Wengine wazazi waliazimia kuwasomesha kwa gharama yoyote, mwende vyuo vikuu, lakini mkapata mimba mashuleni. Wengine wakazamilia kuwasomesha vijana wa kiume, wakafika mahali. Mmenisikia nyinyi mabinti mnaozaa kabla ya ndoa bila kuolewa? Yaani ni hivi, kama unazaa leo kabla ya ndoa, uwe na uhakika baadaye mtoto wako atazalishwa kwanza, alafu ndo ataolewa. Ewe niangalie vizuri, nisikilize vizuri. Kama unajiona we ni kidume kuzalisha kabla ya ndoa, ehe, basi kile utakachokizaa kila chenyewe ni hivyo hivyo, kitazalishwa kabla ya ndoa, alafu ndo kitaolewa. Kwa nini? Misingi ishaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hana cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiunga na makundi ya dawa za kulevya, wakajiunga na makundi ya ushoga, wakajiunga na makundi ya uhalifu, masomo yakaishia hapo, lakini leo wanajuta. Biblia inasema Esau alijuta akatamani kuwa kama zamani, lakini Biblia inasema haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea maneno magumu na machungu, lakini unielewe, shetani hana mema juu yako, dunia haina mema juu yako.